Moja mkurugenzi wa EFM Francis Caesar Majizo kutangaza kumchukua mtangazaji B Dozen, ambapo katika ukurasa wake aliandika, nimekuwa kwenye hii tasnia kwa miaka mingi, natambua na kuheshimu mchango wa watu na taasisi zote zilizohusika kutufikisha hapa, lakini majira yanabadilika na kila siku tunahitaji kuongeza nguvu. Kwa sasa nafahamu kwamba EFM Tanzania na TVE Tanzania tunaangaliwa sana na vijana, kwamba tutaipeleka hii tasnia katika mwelekeo wanaotaka. Katika safari hii tunaalika watu wote ambao tunaamini wataunda jeshi imara. Hakuna haja ya kueleza kuhusu uwezo na mchango wa Hamisi Mandi B Dozen kwenye hii tasnia. Ni furaha yangu kutangaza kwenu kwamba Twangala amejiunga na EFM Tanzania na TVE Tanzania. Hamisi Mandi aka Dozen naye akashuka katika IG yake kwa kuandika, kutoka Arusha kitega uchumi hadi mjengoni Mikocheni, Clouds has always been my home. Shukrani sana kwa management yote, chama la wana XXL na wafanyakazi wote wa Clouds na wadau wengine wote wa Clouds. Undugu wangu na nyinyi hauwezi kuisha wala kusahaulika. It's time, nahitaji changamoto mpya mahali pengine. Mwisho ninamnukuu Ruge Mutahaba, aliwahi kusema, kubadilisha mfumo wa mazingira ya utafutaji na kukua kitasnia nadhani halitakiwi kuwa jambo baya, isipokuwa ni kutengenezana na kutakiana kila la heri. I wish you all the best, mzidi kufungua dunia. Then baada ya kuandika hayo akapata pongezi kutoka kwa watu maarufu mbalimbali ambao waliandika, akiwemo Wolper Stylish. Aliandika, mimi nimeanza kupenda redio kwa ajili yako, hata ukiwa mtangazaji wa Insta fresh tu nimekufollow. Joh Makini TZ aliandika, all the best big homie. Jide JD, safi sana, karibu nyumbani. Lo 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 AY Tanzania, all the best Toyize B Dozen, Mwanafei, good luck kwenye changamoto mpya my G, maisha yanaendelea. Mkude Simba Original, karibu nyumbani pazuri B Dozen, hongera kwa kujiunga na jeshi lililotangulizwa kwenye vita na kupeperusha bendera ya ndoto za mtaa. Tunatambua uwezo na mchango wako kwenye tasnia. Karibu katika jeshi ambalo vijana na taifa kwa ujumla limemkabidhi kijiti cha kuibeba tasnia hii, hususan burudani kwa zama hizi. Baada ya siku mbili kupita, akashuka tena katika IG yake na kueleza anavyoifahamu EFM ni taasisi ambayo ina miaka 6 tu kwenye game, lakini kasi yake inaonekana wazi. Naifahamu falsafa yao, falsafa ya muasisi Majizo na taasisi yote, na ujua utamaduni wao, utamaduni wa kuthamini zaidi vya nyumbani, hasa kuanzia kule mtaani chini kabisa. Nia yangu ya ndani inaniambia hapa ndipo ninapotaka kuwa kwa sasa. My new family EFM Tanzania na TVE Tanzania, asanteni kwa kunikaribisha. Najua muziki unaongea, naelewa tunavyoishi. Nifundisheni nisiyoyajua, tukue pamoja kama familia na jeshi kubwa la mtaa. Akaandika hashtag hatupoi hatuboi. Ujumbe huo pia ukapokelewa na mastaa kadhaa wakiwemo wakina AY, Wema Sepetu, MC Pilipili, Mwana FA na wengine. Mwana FA aliandika, umekuwa mwandishi mmoja mahiri hivi kwenye mahekima mpaka kumwagika. So that's all we had for today. Hii ni Elikunda TV. Maoni yako ni sukari, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.